Mange Kimambi ameweka video hii ya Haji Manara hapa akiwa na mchezaji wa Young Africans Aziz Ki pamoja na girlfriend wake Zaiylissa. Sasa nataka usikie hiki ambacho Haji anakisema hapa.
Pass Aziz Ki Stefan Ugarte. Bado namtambulisha, namleta star wangu hapa Aziz Ki kwa my fiance. Nimekutana naona mwamba namba 10 hili linavaa namba 10 mgongoni. Yaani ile kiziba linachanganya changanya jana kafanya pasi moja. Ile pasi yani macho anaangalia huku, kaliangalia goli alafu kapiga hapo. Hatari sana mwanangu. Congratulations brother. Na habari yake ya mkataba tunamaliza, maana nishaanza kusikia sikia machawa huko mitandaoni, wachambuzi. Huyu anaendelea kucheza Yanga. Hamna timu itakayoweza kumsajili huyu. Huyu ni Maradona. Maradona hawezi kuachwa kibwege kuku nyie. Anacheka tu Aziz. Thanks brother.
So Mange ameweka video hii kwenye page yake ya Instagram na kuandika, kaka yangu utoto mwingi mpaka demu anaanza kukuchoka mapema. Kwa nilichokiona kwenye hii video, hawatodumu hawa. Kuna mtu lazima atakimbiwa huko mbeleni. Demu hana ushirikiano kama ule alikuwaga nao mwanzo. Mapicha picha yamekuwa mengi, too much. Don't get me wrong. Siwaombei mabaya, ila history always repeats itself. Yaani Zai alivyomwangalia Manara hapo ni kama Rushaina pale mwishoni alipomchoka jamaa. So Mange anasema hivyo kwamba Haji ni kama anajichetua chetua sana, kawa kama mtoto mdogo. Lakini kiukweli ukifuatilia toka Haji amekuwa na mahusiano na Zaiylissa, kuna vitu vimebadilika kiukweli. He's not acting the same kama ambavyo tumemzoea. Yaani kuna namna ambavyo unajua Haji ni mtu mzima lakini kuna vitu anavifanya kuna video ukiziona unaweza ukajiuliza sana kwamba huyu ni Haji Manara kweli? Kuna moja ya video niliiona wako kwenye lift, kama unakumbuka vizuri, wanajirekodi pale na nini. Like kuna tofauti kubwa sana ya Haji huyu Manara ambaye yupo na Zaiylissa na Haji yule ambaye alikuwa na kina Rushaina na wale wake zake wengine. Sijui, labda ndo mapenzi yanadekezwa kama mtoto, kwa hiyo naye anadeka, anajisahau pia sometimes hata akiwa mbele ya kamera kama hivi, kujichetua kumekuwa kwingi sana. Sijui wewe unaonaje labda. Mange hapa kiukweli kwa hiki alichokiandika nafikiri ndo kitu ambacho pia nimenotice kwenye video za Haji Manara za hivi karibuni akiwa na huyu mwanamke wake Zaiylissa. Hebu niambie una mtazamo gani? Unafikiri kina make sense ninachokisema ama kwako imekaaje? And then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.